Kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma, Dr. Eveline Masamu amesema kuwa chanjo za aina mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali kwa nyakati tofauti kwa watoto zimelenga kuwakinga dhidi ya magonjwa mbalimbali yakiwemo ya minyoo, kichocho na pepo punda na sio kuangamiza. Dr. Masamu ametoa ufafanuzi huo kufuatia kitendo cha hivi karibuni cha baadhi ya wazazi na walezi mkoani humo kuvamia shule katika halmashauri hiyo, hali iliyosababisha kusitishwa kwa utoaji wa dawa za minyoo na kichocho kwa wanafunzi. Taarifa zaidi na Doto Elias kutoka Kigoma.
Kabla ya kuelezea lengo la serikali la kutoa chanjo mbalimbali kwa watoto, Daktari Masamu anaelezea athari za kiafya zinazoweza kumpata mtoto mwenye minyoo ya tumbo.
Minyoo ya tumbo mara nyingi hupelekea watoto kupungukiwa damu na kuwa na afya iliyo dhoofu. Na kama unavyofahamu, mtoto ambaye hana damu ya kutosha, afya imedhoofu, hata maendeleo yake darasani hayawezi kuwa mazuri.
Kisha akazungumzia kuhusu madhara ya kiafya yatokanayo na kichocho cha tumbo.
Kichocho cha tumbo mara nyingi dalili zake zinaweza zisionekane kwa haraka, maana dalili kuu ni kuona damu kwenye kinyesi, ambayo wakati mwingine mtoto anaweza asione kulingana na vyoo tunavyotumia, na baadaye sasa yale mayai huwa yanaenda kujikusanya kwenye sehemu ya ini, kuharibu zile kuta za ini na kusababisha madhara ya muda mrefu, ugonjwa unaoitwa portal hypertension.
Ni kutokana na sababu hizo, Daktari Masamu anasema kuwa kilichokuwa kikifanyika tarehe 19 mwezi huu cha kuwapatia watoto dawa za minyoo na kichocho kililenga kujenga taifa la watu wenye afya na akili bora na sio kuangamiza.
Mimi kama mtaalamu na kama mzazi ninawashauri wazazi wenzangu kwamba hakuna serikali yenye nia mbaya na wananchi wake, kwa sababu endapo serikali ingekuwa na nia mbaya, itakapoangamiza hiki kizazi, na maana serikali imeangamia, maana hili ndilo taifa letu la kesho. Lengo la serikali ni kupata watoto au taifa lenye afya bora na akili timamu, ili tuweze kupata wasomi wa kuendesha taifa letu baadaye, baada ya kizazi hiki kilichopo kuondoka.
Kwa mujibu wa Daktari Masamu, halmashauri ya mji Kasulu ilitarajia kutoa dawa za minyoo na kichocho kwa wanafunzi wasiopungua 52,000 wenye umri wa kuanzia miaka 5 hadi 15, lakini wakati kazi hiyo ikiendelea, baadhi ya wazazi na walezi walivamia shule mbalimbali na kuwachukua watoto wao baada ya kusikia uvumi kuwa baadhi ya wanafunzi waliopatiwa dawa hizo wamefariki dunia, jambo ambalo sio kweli. Kabla ya kupatiwa dawa za minyoo na kichocho, wanafunzi walipatiwa uji kwa lengo la kupunguza maudhi madogo madogo yakiwamo ya kutapika, kichefuchefu na kizunguzungu.
Napata uji naenda na tatu kwa ajili ya kupata dawa, sawa eh? Ndio.
Kutoka Kigoma, hii ni Dr. Elias wa TBC.